Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mrembo Rita. Rita bwana amezidi kuandika vitu mbalimbali na kuvujisha pia chattings hapa ambazo ameweza kuziachia, na hizi ni meseji za mwisho kabisa ambazo alimtumia Diamond Platnumz kumwambia kwamba waachane. Unaona bwana, hizi ni meseji za mwisho kabisa ambazo Rita alimwandikia Diamond Platnumz kumwambia kwamba waachane. Nimetoka kuletea ujumbe wake wa kwanza ambao anasema yeye ameachana na Diamond, amemuacha Diamond Platnumz mwaka 2024 mwezi wa 11 na sio mwaka 2023 kama ambavyo Diamond Platnumz amezungumza. Sasa Rita kuthibitisha hilo ameposti hapa meseji yake ya mwisho kwa Diamond Platnumz ambapo anasema, aliandika kwamba nakuchukia zaidi ya Ibilisi, mwigizaji mkubwa sana wewe. Hii ni meseji yake ya mwisho ambayo Rita alimwandikia Diamond Platnumz kipindi sasa nataka kumuacha, na sio kwamba waliachana, ila Rita ndo alimuacha. Kwa hivyo kuthibitisha kwamba Rita alimuacha Diamond, ndo amepost sasa hii meseji yake ya mwisho ambayo alimwandikia Diamond. Anasema nakuchukia zaidi ya Ibilisi, mwigizaji mkubwa sana wewe. Umekuja kwenye maisha yangu unataka kunipotezea, unataka kunipoteza. Kwa taarifa yako, I will not give you a chance anymore. Anasema kwamba you are no longer exist in my life. Haya ni maamuzi yangu, sitaki unipigie simu wala kunitumia meseji tena. Nimeshajitoa kwenye maisha yako, niache niendelee na ya kwangu. Mtu anayeweza niacha kipindi cha kodi, kitu ambacho ni muhimu sana katika maisha yangu. Anasema sihitajiki kwamba kitu ambacho ni muhimu sana kwenye maisha ambayo sihitajiki kuuliza. Ni ulaze mwili wangu nje, niaibike. Na wewe ni mtu mkubwa, una uwezo mkubwa, star mkubwa East Africa nzima. Unapiga chenga hela ya kodi kweli? Anasema basi nilikubali kushare na Zuchu, lakini hata kunihudumia hunihudumie ya nini sasa? Mimi ni mrembo sana, nitapata wa kunipenda na wa kunifanyia kila kitu bila kuomba. Mtu ninaumwa hata hujui niko hai, hata hujui niko hai, hujui nimekula, hujui nimekabwa, hujui kila kitu. Ulisema utanifungulia biashara, lakini mpaka leo iko wapi? Si ungekuta sikulalamiki kuhusiana na pesa ya kodi. Sasa hapa ujumbe wa kwanza unaishia hapo, lakini wa pili anaendelea kwa kusema kwamba singekuta sikulalamiki, achapa sikulalamiki kuhusu pesa ya kodi. Anasema kwamba au hutaki niendelee kimaendeleo, unataka nikulilie wewe kila siku. Gari lenyewe ulilosema utanipa liko wapi? Na sio kwamba umeshindwa kufanya, ni kwa sababu haujanipa priority. Wewe endelea na maisha yako, nimeshakutoa maana kabisa. Napenda mwanaume anayefanya alichokisema. Hii ndio maana ya kumdefine mwanaume kamili. Nyumba unayo kujaga kunifanya kwamba nyumba unaokujaga kunifanya wewe, tunayokutana na wewe unalala kwenye hicho kitanda, lakini sasa kodi lakini saa kodi ikifika unakimbia kama tapeli. Hapa alikuwa anamaanisha kwamba nyumba unaokujaga kunifanya wewe, tunakutana na wewe unalala kwenye hicho kitanda, lakini saa kodi ikifika unakimbia kama tapeli. Anasema halafu nadhani this time around nitakubali tena hii aibu inipate. Kama unipendi usinitumie, umenifanya nikuchukie tena sana tu, zaidi ya sana. Nilitumia ustaarabu sana kuishi na wewe, lakini mwisho wa siku unaniona mimi kama mjinga, unaenda na kurudi kama mpira wa kona, na kuchukia na kuchukia. Anasema kwamba ninakuchukia, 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 huna maana tena kwangu. Naona bwana, so huo ni ujumbe ambao aliweza kumwandikia mara ya mwisho kabisa, message ambayo Rita aliweza kumwandikia Diamond Platnumz kwa mara ya mwisho kabisa. Ni mazito kweli kweli jamani. Ukisikia ni mazito, ni mazito, ni mazito kweli kweli jamani. Sasa hapa baada ya Rita kuwa amesema hivyo, watu wamechukua hizo message na kuja na kuziposti. Kila mmoja hapa amezungumza lake, ambapo Huyu akaja akasema kwamba mbahili kama hauna pesa kukaa naye kwamba mbahili kama hauna pesa kukaa naye huwezi, bora Zuu anatumia pesa zake anamtafutia na Diamond Platnumz, ndio maana Diamond hamuachi. Kwa sababu kwamba kumbe ili swala la kodi alinaga mwenyewe. Kwa sababu kwamba kumbe kilichoniuma mimi ni kutolipiwa kodi nyambafu. Kwa sababu kwamba nimependa sana Diamond Platnumz kudhalilishwa, iwe fundisho kwa wengine. Zari alijikataa mapema akaenda kwenye ugali dagaa. Nyie bado mnapambania wali nyama. Mimi niko upande wa Miss Rita. Kwa sababu kwamba aibu naona mimi jamani, kumbe katupwa ndio hasira yake yote kuvujisha mapicha picha. Kwa sababu kwamba na wewe Miss Rita umalaya haujui, kwamba umalaya hujui. Aliyekwambia ukiwa period hufanyi mapenzi ni nani? Anasema kwamba siku nyingine ukiwa na danga weka kigodoro au meza kata, kwamba au meza kata damu kidonge buku. Mnaiba wanaume za watu alafu malaya hamuwezi. Yakasema pia kwamba shida ya kuiba mabwana za watu ndio hii. Eti nilikubali kushare na Zuchu. Anasema mwanaume anamhudumia mwanamke anayempenda jamani. Kwa sababu kwamba kama Simba anakimbia kodi, mimi ni nani nilipie kodi? Kwa sababu kwamba makweli mpaka sasa hivi mimi niko upande wa chezewa ukimaliza kwenda. Kwa sababu kwamba kwa hiyo hamuoni huoni mwenzako Zuchu anavyopambana kutafuta pesa, alafu wewe unakaa eti cause unajiona beauty, uletewe pesa bure. Amka uende kutafuta pesa. Furaha ya ndoa ama relationship lazima wewe mwanamke uwe na kipato chako, sio umtegemee mwenzako kwenye kila jambo. Diamond Platnumz alifanya vizuri sana, hiyo ndo matokeo hayo ndo matokeo ya mwanamke mjinga.